Karibuni sana wapenzi watazamaji wa Dope News TV online. Tunawakaribisha kufuatilia kipindi chetu cha leo ambacho tumekutana na wapendwa ambao ni wageni wetu kwa siku ya leo. Tutakuwa pamoja nao, tutazungumzia masuala mbalimbali. Moja ni kutaka kujua hali zao na kazi zao zile ambazo zinawafanya mpaka leo wamekuwa maarufu sana, lakini pia watajitambulisha kwa majina yao. Ila kwa mwisho tutakuwa na kitu ambacho tungehitaji na wao pia tuwasikie wakichangia kwa hoja, kukubali au kukataa maneno ambayo mkongwe wa mziki wa Rims pale Tanzania anaitwa Suleiman Msindi maarufu kama Afande Sele, katika moja ya vibao vyake ambavyo amesema kwamba dini tumeletewa. Je, ni kweli dini tumeletewa? Na ikiwa ni kweli, kubaliana naye katika kutoa hoja, na ikiwa sio kweli, pingana naye katika kutoa hoja. Bila kupoteza muda, niko na ndugu yangu hapa mkono wangu wa kuume, atajitambulisha kwa jina. Karibu ndugu, sijui unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa majina mimi naitwa Shabani Boss, Instagram, YouTube, Facebook utanipata. Natokea hapa North Carolina Raleigh.
Ndio, ni kazi gani ambayo unaifanya hapa North Carolina?
Mimi nafanya muziki.
Wow, unafanya mziki wa Injili au mziki huu wa kawaida kama wa hip hop na kadhalika?
Muziki ya kawaida tu.
Unaweza ukawa na nyimbo ambazo tayari umeshazifanya sasa hivi?
Ya, nishafanya mwimbo moja ya mapenzi inaitwa Nivumilie.
Ndio. Hii ndio kazi yako ya kwanza au umekuwa na kazi nyingine kabla ya wimbo wako huu wa Nivumilie?
So kazi yangu ya kwanza.
Ndio. Kazi hii ya mziki umeianza wakati gani?
Tangu zamani sana tu.
Kama mwaka gani hivi?
Mwaka 2016 hivi.
Mwaka 2016. Kwa hiyo kwenye game umekuwa kama na miaka 4 hivi.
Nilikuwa like kweli nilikuwa ishaanza muziki lakini nilikuwa bado sijaanza kutoa kwenye YouTube.
Oh, vizuri sana. Kwa hivyo katika kazi yako hii ya mziki kuna mafanikio yote ambayo umeshayapata au unaona ni kama ni kukurudisha nyuma tu?
Bado sijapata mafanikio yoyote ile.
Lakini bado unaendelea na mziki.
Bado naendelea, ni mwanzo.
Kwa kitu ambacho unaona kwamba haujawa na mafanikio, mbona unazidi kuendelea na hakuna mafanikio miaka 4 sasa?
Bado tunapambana na hali, so tutapata mafanikio mbele huko, tungali tunaendelea.
Asante sana. Huyu ni ndugu Shabani Boss kama alivyojitambulisha. Amesema kwamba yeye ni mwanamuziki na amekuwa kwenye tasnia hii ya muziki tokea mwaka 2016. Ukifanya mahesabu ya haraka haraka hapo ni kama ameshakuwa kwenye game kwa muda wa miaka 4 sasa. Hongera sana ndugu Shabani, tutarudi kwako. Ngoja tuwaone wapendwa pia ambao tuko nao katika studio zetu mchana wa leo. Nina ndugu zangu hapa mkono wangu wa kushoto. Tuanze na ndugu ambaye yuko karibu yangu hapa. Ndugu, sijui unaitwa nani na unajishughulisha na nini?
Kwa majina naitwa Beka David, najishughulisha na mambo ya kucheza mpira soka.
Ndio, ndugu Devi ni mchezaji wa mpira, yeye anataka kuwa kama kina Lionel Messi, kina Cristiano Ronaldo. Ndugu, katika kazi hii au fani yako hii ya kucheza mpira umeanza tokea mwaka gani?
Kwanza kucheza soka nilianza toka nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 5 kama sijakosea.
Umeanza kucheza ukiwa na umri wa miaka 5 mpaka sasa bado unaendelea, na unavyoonekana ni kama bonge la baba hivi, ila poa, hamna shida. Kuna mafanikio yote ambayo umeshaona katika uchezaji wa soka?
Ni kweli kuna mafanikio ambayo nimeshayaona.
Unaweza kutusimulia angalau kidogo vile ambavyo umeshaviona ukaona kwamba hivi hapa vinanisukuma katika soka?
Ya, ni kweli. Kwanza kuna vitu fulani fulani ambavyo nilivipata kupitia soka. Soka inalipa, niambie wachezaji wenzangu wasiwahi kukata tamaa, kwa sababu katika vitu vyote ambavyo unaweza kukata, kata kila kitu, hata mti uweze kukata, lakini usikate tamaa.
Ya, ndugu Beckham anasema unaweza ukakata vitu vingine vyote lakini tamaa usikate. Msamiati mzuri sana huu. Mimi nimeukubali kabisa. Lakini katika career yako hii ya soka umewahi kuvichezea vilabu ambavyo pengine vinajulikana au bado ni vile vilabu vya mtaani?
Hivyo ni vilabu vya mtaani, sijacheza katika kilabu ambacho kina umaarufu mkubwa sana.
Ndio, katika vilabu vya mtaani unaweza ukawa na kumbukumbu ya vilabu angalau hata viwili ambavyo vinaweza kuwa vinajulikana.
Ya, ni kweli, kuna kilabu ambayo kinaitwa JH Bilombe, na kuna kilabu ambacho kinaitwa Regie des Hôpitaux.
Wow, vizuri sana. Hivyo vilabu vinapatikana hapa Marekani au ni katika shamba la bibi kule?
Hivyo vilabu havipatikani hapa Marekani, vinapatikana Afrika, kwenye nchi ya Tanzania, mkoani Kigoma, sehemu ambayo inaitwa Nyarugusu.
Asante sana. Huyu ni ndugu Devi kama ambavyo mmeweza kumsikia. Anasema kwamba yeye karia yake yote ni soka, na pamoja kwamba hajawa na mafanikio makubwa, hajakata tamaa, bado ana matumaini ya kutoboa mpaka afikie pale ambapo anapofikiria yeye. Unafikiria kufikia wapi sasa katika kazi yako hii ya uchezaji mpira?
Kwa sababu mimi siwezi nikakata tamaa. Kuna wengine ambao walitangulia mbele yangu, walizeeka na hawakujulikana, ijapokuwa walipitia kwenye changamoto tofauti tofauti. Na mimi vile vile kuna changamoto ambazo nimepitia, but sasa hivi najipa tumaini kwamba mwisho wa siku nitakuwa tu vizuri na jina langu litajulikana sehemu yoyote ile.
Ndio, katika wachezaji wa soka kuna mchezaji ambaye amekuwa ni role model wako, unamwangalia na kuinspire katika uchezaji wako?
Ni kweli ndiyo yupo. Napendaga sana kumwangalia mchezaji ambaye anaitwa Ronaldinho Gaucho.
Wow, anapenda kumwangalia legendary Ronaldinho Gaucho, mkongwe kutoka Brazil. Asante sana ndugu David, tutarudi kwako baada ya muda kidogo, lakini kuna ndugu yetu mwingine hapa angeweza kujitambulisha kwa majina. Ndugu, unaitwa nani na unafanya kazi gani?
Okay, asante sana. Mimi naitwa Honore Barzake, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndiyo, ndugu Honore Balzac ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Vizuri sana. Ina maana hapa tumeenea. Huyu ndugu yeye Injili hapana. Huyu ndugu Injili hapana. Kwako Injili. Hongera sana. Ndugu, kazi hii ya mziki wa Injili umeianza wakati gani?
Mimi hii kazi ya mziki wa Injili nilianza toka bado ningali Afrika. Nilikuwa naimba gospel na ilikuwa gospel band, lakini watu kunifahamu mimi, yani kunijua, walikuja kunijua mwaka 2018.
Ndugu ameanza tokea miaka ya nyuma kabisa. Kazi hii ya mziki wa Injili unaifanya kama fani tu au pia inachangia na kwa kuwa umeokoka?
Mimi nimeokoka kabisa.
Kwa hivyo inachangia kuanza wokovu wako na fani yenyewe unaunganisha vyote pamoja.
Kweli.
Ndio. Wazazi wako wameokoka au wewe ndio umeokoka tu?
Nyumbani kote sisi wote wa Kristo. Yep.
Asante sana. Ndugu anaitwa Honore Balzac, anasema kwamba yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na kazi yake ndo kama hivyo tena. Pengine tungehitaji kujua, ndugu Honore, kazi hii ya uimbaji wa nyimbo za Injili kwako inakulipa au unafanya tu sifa zimrudie Mungu bila kuhitaji malipo yoyote?
Mimi naweza sema hapa niko kwa sababu ya kutangaza jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio kazi ambayo naifanya, lakini kama malipo yapo yatakuwepo, lakini kwa sasa hivi sina malipo yoyote yale ambayo nalipo.
Kuna nyimbo ambazo tayari umeshafanya au albamu ambayo umeshatengeneza katika career yako hii ya muziki wa Injili?
Yeah, niko na album iko katika Spotify, Apple Music, YouTube, inaitwa Believe in God. Hiyo ni album ina nyimbo 7 na kuna nyimbo ambazo tu nimelitia kwenye YouTube channel yangu, ma video nini. Kwa hiyo nina nyimbo nyingi sana YouTube na Spotify, Apple Music, Audiomack, sehemu ambazo zile social network nyingi nyingi.
Ndio, ili kwamba watu wazipate hizo nyimbo zako, kuna njia ambazo wangeweza kufuata ili kwamba waweze kuzipata?
Ya yeyote ambaye yuko na Apple Music anaweza andika tu Honore Barzake, atanipata. Believe in God atanipata.
Ndio. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo siku hizi zinatoka, watu wanazitazama, lakini zinakuwa kama vile hazina mvuto fulani hivi. Wewe kama vile msanii wa nyimbo za Injili unahisi tatizo ni nini?
Kusema mvuto ni kutokana na kwanza watu wapende kile kitu ambacho unakifanya, na wewe mwenyewe kama vile unafanya vitu ambavyo vitakuwa na quality nzuri sana ili watu wapende kile kitu ambacho unachokifanya.
Ndio. Asante sana. Huyu ni ndugu Honore Balzac, ameweza kutufafanulia vile ambavyo anaweza kufanya mziki wake. Lakini pia nirudi kwanza kwa ndugu Shabani Boss.
Ndugu Shabani, katika kazi yako hii ya mziki ni changamoto gani ambazo unazokumbana nazo zinazokufanya mpaka kidogo unavunjika moyo hivi?
Ni nyingi sana tu.
Kama vile
Kuna wengine watu wananiambia eti wewe acha hujui kuimba. Yeah.
unapokutana na mtu ambaye anakuvunja moyo kwa kukwambia kwamba acha bwana, wewe hujui kuimba, ni nini hasa anachokuwa anamaanisha na kwako unapokeaje ujumbe kama huu?
Napokea kama sawa tu, kawa sio kila mtu anapenda mwenzake, napokea kama kawaida tu.
Kwa hivyo ni kama vile wanampiga chura teke hivi, anakusukuma mbele.
Yeah.
Ndio, unaweza ukawa na mstari ambao unaweza ukauachia hapa, pengine watazamaji wetu waweze kuendelea. Ndugu watazamaji wa kipindi chetu cha Dope TV, tunaendelea kuwasikiliza wapendwa ambao tuko nao hapa kwa kile ambacho amekuja ametuandalia kwa siku ya leo. Na pengine nirudi tu kwa ndugu Devi. Ndugu Devi, umesema kwamba role model wako ni Ronaldinho. Ni kuanzia mwaka gani ambao umeanza kumtazama Ronaldinho na ukavutiwa na uchezaji wake?
Wakati Ronaldinho alivyokuwa kwenye top 10 wachezaji wa dunia ilikuwa mwaka 2006. Ya pale ndo nilipoanza sana kumpenda Ronaldinho.
Ndiyo, mwaka 2006 ndo wakati ambao Barcelona wamechukua ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kuishinda Arsenal 2-1. Na ni mchezo gani hasa hasa kwa Ronaldinho ambao ulianza kukuvutia ukaona kwamba lazima nicheze kama Ronaldinho anavyocheza?
Kwanza nitoe tu vigezo ambavyo Ronaldinho anavyo. Ni mchezaji ambaye sana hatakagi maugomvi kama wachezaji wengine, hata kama ukimkwatua ukimuumiza, yeye anachekaga muda wote. Then ni mchezaji mzuri ambaye anajua kutoa pesi ikamfikia mlengwa, anastamili kupiga chenga kwa ajili ya kutafuta sehemu ya kufunga. Ni mchezaji ambaye ana matumaini timu yake ikiwa anacheza basi ushindi utapatikana.
Ndiyo, ni mchezaji ambaye anacheza vizuri, anatoa pesi nzuri, anakuwa na matumaini muda wote. Ni vizuri. Ronaldinho alikuwa kiungo mshambuliaji. Wao wanacheza kama
Inatokana na mchezo wa kocha. Mara nyingi naweza nikacheza kama kiungo mshambuliaji au nikacheza kama winga.
ndio, lakini kwa kawaida huwa anapendelea kucheza kama winga au kama kiungo mshambuliaji.
Napenda kucheza kama kiungo mshambuliaji kwa sababu nataka niigie Ronaldinho.
Asante sana. Ina maana kwake anataka aitwe Ronaldinho mpya, lakini sasa yeye anaitwa Beckham. Ni challenge zipi ambazo unaona kwamba zinaweza zikakurudisha nyuma katika uchezaji wako wa soka?
Ni pale tu wakati mtu anakuwa anacheza mpira then kukitokea usajili. Unajua wakati posti yako unacheza maybe posti yako unacheza number 7, then ukatokea wakati wa usajili mpya, alafu wanatafuta kiungo mwingine namba 7, yani ina maana kwamba wewe kiwango chako kimekuwa chini, kwa hiyo wanatakiwa wapate wengine wa kureplace. Then hapo inabidi wewe ufanye juhudi nyingi sana ili yule atakayesajiliwa umpiku wewe umebaki pale pale. Kwa hiyo nyingine natoa changamoto kwa sababu ya ukisikia huko kumekuja mchezaji mwingine, basi wewe hapo utajua sana na mazoezi, na ukijua kwamba hapo wewe unakuwa bench, unakuwa unaanza second time mara nyingi.
Ndiyo, ina maana challenge kubwa kwako ni kwamba ukiregea kidogo timu yako inatafuta mtu mwingine kwa nafasi yako. Hiyo ni vizuri sana, lakini naona kwamba katika kila timu ni lazima kila namba iwe na wachezaji wawili wawili, na ikiwa kwamba wewe ndo unasajiliwa kutoka sehemu moja kuelekea katika klabu nyingine, na ile timu ambayo inakusajili wamekutaniwa wana mchezaji wao mwingine katika namba ile ile ambayo wewe unacheza, swala hili unakuwa unajipanga namna gani?
Kwanza hapo natakiwa nijue kwamba pale nitakuta wachezaji wawili, si mmoja, nitakuta wachezaji wawili wanacheza ile namba moja. Kwa mimi pale naenda kuwa mchezaji wa tatu. Kwa natakiwa nifanye zoezi kwa bidii sana ili kwa kuonesha kiwango changu nilichonacho kinawapiku wale ambao wametangulia.
Asante sana. Huyu ni ndugu Devi, wapenzi watazamaji, mnamsikia kama vile ambavyo anaeleza. Na neno kubwa ambalo nimelishika kwake mwanzoni, amesema kwamba usikate tamaa. Unaweza ukakata mti, ukakata kiti, ukakata nywele, lakini usikate tamaa. Ndugu Devi, Mungu akusaidie sana. Lakini nirudi kwa ndugu Barzak. Amesema kwamba yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ndugu Honore Barzak, ni mafanikio gani ambayo umeshayapata katika uimbaji wa nyimbo za Injili?
Katika uimbaji wangu hakuna mafanikio ambayo nishapata tofauti na kujulikana, Watu kunifahamu mimi nani, nafanya nini tu.
Ndio, kujulikana. Umeshafanya kazi ambazo zimekupeleka mbali sana.
Yeah, nyimbo yangu ya kwanza ndio ilinipeleka mbali sana mpaka nikafika hapa nilipo.
Huo wimbo unaitwa namna gani?
Naitwa Believe in God.
Wimbo unaitwa Believe in God. Kwa dakika mbili tu tujaribu kwanza kutazama wimbo huu wa Believe in God.
Twapenda tufahamu wenye imani kwa mambo yanayopitika duniani na wale walopenda sana amani, so nyumbani tu hata kanisani. Twapenda tufahamu wenye imani kwa mambo yanayopitika duniani na wale walopenda sana amani, so nyumbani tu hata kanisani. Oh, oh, life is so easy. Oh, oh, when you believe in God, oh, life is so easy. Oh, oh, when you believe in God, oh.
Wimbo ni mzuri sana wapenzi watazamaji, nafikiri mmeuona wimbo ambao unaitwa Believe in God, wimbo ambao umeimbwa na ndugu yetu Honore Barzak. Anapatikana hapa kwetu North Carolina katika jiji la Raleigh. Kwa hivyo unaweza ukamtafuta kwenye Instagram, kwenye social media, katika akaunti zake zote kama alivyosema. Unaweza ukazirudia tena ili kwamba watu wakupate kwa usahihi zaidi.
Yeah, Facebook, Instagram, kote napatikana kwa jina Honore Barzak na YouTube pia.
Ndio. Au unaweza ukaingia pale kupitia channel TV yetu ya Dope News TV, unaweza ukazipata nyimbo hizo kwa urahisi zaidi. Lakini pia usiache kusubscribe na kucomment. Jaribu kumwachia comment pale ndugu Honore Barzak afanye nini, aboreshe nini ili kwamba kazi zake ziendelee kuwa zimehit zaidi katika ngazi za kimataifa, katika nchi yetu ya Marekani na nje ya Marekani pia. Lakini pia ninarudi kwa ndugu Shabani Boss. Ndugu Shabani Boss amesema kwamba kazi yake ameanza mwaka 2016. Na ninaona kama ni msanii ambaye amejulikana sana hapa kwetu, maana nimesikia hata vijana wakimsimulia. Ndugu, unapokeaje kusikia nyimbo zako zikipigwa mahali pengine?
Nafurahi sana.
Unafurahi sana kusikia nyimbo zako zikipigwa mahali pengine.
Yeah.
Hivi kuna kitu gani ambacho kilikusukuma sana kupenda kupiga nyimbo hizi za mziki ambao si wa Injili?
Kuna kipindi kimoja hivi like nilikuwa nipo nyumbani. Alafu mama akaniambia eti napendaga hata mtoto wangu awe msanii. Nikasema oh, vizuri sana, acha na mimi nianze kuimba sasa. Sasa ndio nikaanza kuandika mwimbo, lakini sikuwa bado sianze kurekodi au kutoa wapi, nilikuwa tu naandika tu mwimbo.
Ndio. Ndugu Shabani amemsikia mama akionyesha matamanio ya kuwa na kijana wake ambaye atakuwa msanii. Ndugu, hongera sana. Wewe ni Mkristo au?
Mimi ni Muislamu.
Takbir she. Asante sana ndugu Shabani. Na unaweza ukawa na wimbo ambao pengine unahisi baada ya kuutoa huo wimbo wako umepokelewa namna gani? Watu wameupokea kiasi gani?
Wamepokea vizuri, ya, nivumilie, imepokelewa vizuri sana kabisa.
Wimbo huu wa Nivumilie ulikuwa unataka kumaanisha nini?
Kipindi unaweza kuachana na demu au mnakoseana na demu, ya, kuna majanga fulani anatokea, mwambia demu nivumilie, ipo siku nitapata. Kwa mfano demu anakuomba pesa, sijapata, sina kazi, hivi na hivi. Kuna majanga fulani anatokea tokea hapo katikati. Yeah.
Ndiyo. Kwa hivyo huwezi kumwimbia mama kuvumilia, umemwimbia demu wako. Umeshakuwa na mademu?
Mademu wapo, lakini like kwa wakati vurugo vurugo tunakoseana kidogo kidogo.
Ndiyo. Ndugu Shabani, ni kitu gani hasa hasa ambacho unachokiona kitakufaa katika uimbaji wako wa muziki?
Sijui.
Ndugu Shabani anasema kwamba hajaona kitu ambacho kitakuja kumfaa katika kazi yake ya muziki. Ni vizuri sana ndugu Shabani. Naona umepiga mkufu mkali sana. Huu mkufu umepata kwa ngapi?
Nimeuziwa na demu wangu.
Wow. Kwa demu amekununulia huo mkufu, lakini pia tena unamwambia akuvumilie, siku utapata utanunua mwenyewe, si ndio?
Inawezekana.
Asante sana. Ndio ndugu watazamaji, tunachukua mapumziko kidogo, lakini tutakuwa tumerudi katika topic nyingine ambayo tutakwenda kuwasikiliza wapendwa waungane au kupingana na mkongwe wa hip hop pale Tanzania, anaitwa Suleiman Msindi almaarufu kama Afande Sele.
Amewahi kutoa moja ya nyimbo zake ambayo inaitwa Dini Tumeletewa. Ana maneno mengi ambayo ameyazungumza, lakini ndugu wao watakwenda kuungana na Afande Sele au kupingana na Afande Sele. Je, ni kweli dini tumeletewa? Sio Mungu ambaye ametuletea dini? Kaa nasi, usiondoke karibu na TV yako.